Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTanzania.
E bwana, video ya Anjella imeshatoka, bila shaka wengi mmeona na mmeshapakua kabisa ngoma hiyo. Video kali sana. Sasa nikaona hapa tuchambue kidogo bwana, wengi mnatamani kusikia na kuona uchambuzi wa video mpya ya Anjella. Unafahamu kabisa Anjella tangu aondoke mikononi mwa mwanamuziki Harmonize, hii ndio video yake ya kwanza kabisa inaitwa Blessing. Nikaona tuichambue kidogo. Bwana, kwanza umeonaje video ya Anjella? Na hii ndio video yake ya kwanza kabisa tangu aondoke mikononi mwa Harmonize. Umeionaje na umeipokeaje? Karibu.
Nyimbo iko vizuri na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana, tofauti na watu wengi walivyokuwa wakitarajia kwamba huenda nyimbo hii inaweza isipokelewe vizuri, lakini mapokezi yake tumeona ni makubwa, na ndani ya masaa mawili tayari nyimbo hii ilikuwa imekwisha tizamwa na watu 21,000K, jambo ambalo watu wengi walikuwa hawatarajii. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Anjella bado yupo vizuri sana na kipaji chake bado hakijafa kama watu wengi walivyokuwa wakitarajia kama Anjella angeweza kupotea baada ya kutoka kwenye lebo kubwa ya Konde Gang.
Kwa hiyo bado wa moto sana mwanadada huyu.
Bado wa moto sana, na nimeona pia watu wengi wameweza kumpongeza. Comment ni nyingi sana, wameendelea kumpongeza Anjella kwa kazi kubwa ambayo ameiachia. Kama unafahamu siku chache ambazo zilipita aliweza kuachia audio yake, lakini pia hatimaye leo ameamua kuwa bless mashabiki zake kwa kuachia video yake hii kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo mimi ninaweza kusema kwamba Anjella bado ana kitu kikubwa sana cha kuwapa burudani mashabiki zake ambao wanatamani kuona Anjella anaingia kwenye ushindani, kushindana kama na kina Nandy, lakini pia kwenye ushindani kama unavyoona kina Phina pia, lakini pia Zuchu. Kwa hiyo Anjella pia ni miongoni mwa kina dada ambao wanafanya vizuri na wana kipaji kikubwa sana na watafika mbali zaidi.
Sawa, lakini jambo ambalo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Anjella ni pale ambapo Anjella amemweka pacha huyo wa Harmonize, lakini pia mwanadada ambaye kafanana na Kajala. Hawa ni watu ambao Anjella ameamua kuwaweka kwenye hii ngoma. Wewe umeonaje bwana, kwa mtazamo wako Anjella kumweka pacha wa Harmonize na huyu mwanamama ambaye mfanano kabisa wa binti Kajala ama mama Kajala, mama Paula yule, kwa mtazamo wako nadhani kwa nini Anjella amewaweka watu hawa wawili, Kajala feki na Harmonize feki? Umegundua nini hapo?
Ni kitu kizuri na ametumia ubunifu mkubwa sana ambao pia tumeona hata kwa upande wa Harmonize kwenye ile nyimbo ya Single Again aliweza kumweka mwanadada ambaye anafanana na Kajala. Kwa hiyo huo pia ninaweza kusema kwamba ninampongeza kwa ubunifu ambao ameamua kuutumia kwenye hii nyimbo yake ili iweze kufika mbali zaidi.
Kwa hiyo kumweka Harmonize feki ni ubunifu huo kwenye ngoma, au sio?
Na sasa hivi Harmonize yupo kwenye chart. Ili uweze kufanya kitu kizuri lazima umguse Harmonize au utafute mtu maarufu kidogo, ujaribu kucompare pale. Hii yote pia ni ubunifu wa kuipush nyimbo yake, na hata ukiangalia cover ambalo ameliweka hapo juu, inaonekana kama ni Harmonize, lakini ukifungua ndani unakutana na kitu kingine tofauti. Kwa hiyo ili nyimbo iweze kufanya vizuri ameamua kumtumia Harmonize fake ili nyimbo iweze kwenda mbali zaidi.
Sawa, na nimeona mwanadada Anjella amemtaja humu Harmonize kwamba ni vyema amshukuru Harmonize kwa moyo ambao aliuonesha, alimshika mkono, yani Harmonize alimshika mkono na kumsogeza Anjella pale kwenye lebo ya Konde Gang, japo Anjella hakudumu pale. Anjella anasema kwamba kiukweli itakuwa sio vyema nisiposema asante kwa mwanamuziki Harmonize ambaye alikunjua moyo wake kunishika mkono na kunionesha kwa watu na kuniaminisha kwa watu kwamba kipaji mimi Anjella ninacho. Nadhani kwa nini Anjella ameamua tena kumtaja Harmonize, kumshukuru kwa yale mema na mazuri aliyofanyiwa pale kwa Harmonize?
Bila Harmonize Anjella tulio wengi tusingeweza kumfahamu, hata mashabiki pia wa Anjella ambao sasa hivi wanamshangilia Anjella kwenye moja kati ya mafanikio yake wasingeweza kumfahamu bila Harmonize kuweza kumpushi au kupushi kipaji chake, hatimaye Anjella akajulikana. Kwa hiyo Mimi naona kwamba kwa upande wa Anjella amefanya kitu kizuri sana kumkumbuka bosi wake wa zamani, kwa sababu Harmonize ndio aliweza kumtambulisha na kumleta mbele ya macho wa Tanzania. Watanzania wengi tukamfahamu Anjella kupitia Harmonize, kama ambavyo tulimfahamu Harmonize kupitia Simba Baba Lao kule WCB.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri, lakini pia tutarajie mambo makubwa kutoka kwa Anjella.
Umeonaje location ya video hii? Maana tunaona Anjella anaonekana yupo kwenye nyumba moja hivi kama ya ajabu ajabu hivi, yani kama ni vijijini. Anjella anaonekana yuko ndani, anaamka asubuhi, anachukua CD, anaweka kwenye radio pale, alafu inaanza kumtaja Konde si na kama inakooa hivi. Umeonaje haya mazingira ya video kiujumla video hii ya Anjella ya Blessing
Kwanza historia ya Anjella ni mwanadada ambaye alianza kuimba zile wanaita nini, zile cover za wasanii mtaani pia, lakini pia Anjella alianza kuimba nyimbo mbalimbali mitaani.
cover?
Kwa hiyo nadhani ameamua kukumbushia historia yake namna alivyoanza mpaka kuja kujulikana sasa hivi. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba kikubwa zaidi mashabiki tu wamsapoti kwa kazi nzuri ambazo Anjella ameendelea kuzifanya.
Labda hii ngoma ulitamani kumuona anafanya collab na nani? Kwa sababu wengi walitamani kumuona Anjella anamweka labda Harmonize kabisa, original kabisa. Wengine walitamani kumuona Anjella labda anamweka Rayvanny ama Marioo ama wasanii wengine wakina Jay Melody kwenye ngoma. Nadhani kwa nini Anjella ameamua kusimama yeye kama yeye, hajaweka ama hajashirikisha mwanamuziki yoyote kwenye ngoma hii ya Blessing?
Mimi nadhani Anjella ameamua kuonyesha kipaji chake. Ameamua kuonyesha kipaji chake pasipo kumshirikisha msanii yoyote mkubwa. Tunapoelekea Anjella au wasanii wakubwa ambao umetaja atakuja kufanya nao collab, lakini kwa sasa hivi ameamua kuwaonyesha mashabiki zake kwamba yeye ana kipaji kikubwa, hata asipomshirikisha msanii mkubwa bado nyimbo yake inaweza ikafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani ni wakati wake, tuangalie nyimbo nyingine zijazo, huenda tukaona Anjella akifanya collab na wasanii wakubwa. Anaweza fanya collab, anaweza asifanye collab, hata anaweza asifanye collab na Harmonize au Rayvanny, lakini akafanya na collab na msanii yoyote. Wako wasanii wengi tu ambao wanafanya vizuri. Mfano kama kina Jay Melody, wapo pia kina Kusa, pia wameendelea nao kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaweza tukaona huko mbeleni Anjella atakuja kufanya nao collab.
Okay, sawa sawa. Video imeshatoka tayari kabisa, video iko hewani, video ipo kwenye platform zote. Nadhani ngoma hii labda itafika wapi? Na ukiangalia sasa hivi ndio kwanza imetoka leo, kwa mtazamo wako ngoma hii itafika wapi? Kwa sababu tumeona wanamuziki wengine wanaachia ngoma, lakini ngoma nyingine zinakwama, ngoma nyingine zinagonga mwamba, haziendi viral. Sasa ngoma hii ya Anjella, mwanadada huyu ambaye alikuwa chini ya Harmonize, labda ngoma hii itafika wapi? Hebu kwa faida watazamaji na mafansi wa PTV Tanzania, ngoma hii kwa mtazamo wako nadhani itafika wapi?
Nyimbo ni kubwa, nyimbo itafika mbali, na nyimbo itafika mbali kwa sababu tayari tumeona mapokezi yake yamekuwa ni makubwa. Tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa hawatarajii kama hii nyimbo ingeweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nadhani tuangalie ndani ya hii siku mbili, unaweza kushangaa ikashika namba 1 pale, ikamshusha Roma kwenye trending pale. Kwa hiyo ni nyimbo kubwa, ni nyimbo kubwa, wasanii wakubwa wajipange. Wajipange kabisa. Nadhani sasa hivi ni wakati wa Anjella. Anjella ana kipaji, Anjella pia kinachombeba kwa sababu ana sauti ya kuimba. Kwa hiyo nyimbo hii itafika mbali zaidi.
Sasa unadhani kwa nini mpaka sasa hivi Harmonize amenyamaza chochote? Harmonize hajampongeza, Harmonize hajasema chochote wala kumposti Anjella ama kuposti nyimbo hii ya Anjella. Unadhani kwa nini Harmonize hajaposti nyimbo hii ya Anjella? Labda kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapo? Kwa sababu wengi walitamani kumuona Harmonize anaposti clip ya video hii ya Anjella. Sasa Harmonize mpaka sasa hivi Harmonize hajafanya chochote kupitia baada ya kuona nyimbo hii. Kwa nini Harmonize hajasema chochote wala kuposti nyimbo hii?
Anjella sio msanii wa Harmonize, na Harmonize hawezi kufanya hicho kitu kwa sababu Anjella sasa hivi yupo kwenye management nyingine ambayo inamsimamia. Kwa hiyo Harmonize hawezi akashughulika kitu cha aina yoyote kuposti au clip yoyote ya Anjella kwa sababu sio msanii wake tena.
Okay.
Kwa hiyo Harmonize hawezi kuzungumza, hana comment yoyote ya kuzungumza kuhusiana na nyimbo ya Anjella.
Sawa, bwana mtazamaji, ni kwamba jambo kubwa ilikuwa ni kuchambua kupitia pitia kidogo hii video mpya hiyo ya Anjella. Unafahamu kabisa hii ndio video yake ya kwanza kabisa tangu aondoke mikononi mwa Harmonize Konde Boy pale. Sasa Anjella ameamua kuachia video hii. Sasa sisi bwana tukaona tupitie pitie kidogo tuchambue, tuone makosa yako wapi, wapi amekosea, wapi amepatia, na ndio maana tumekuwa tukichambua chambua hapa. Kwa hiyo bila shaka na wewe mtazamaji umeenjoy kabisa, lakini pia utakuwa umeangalia video ya Anjella, na wewe pia unaweza ukadondosha comment hapo, kitu gani ambacho hujakipenda kwenye video hii ya Anjella, lakini pia kitu gani ambacho umekipenda kwenye video hii ya Anjella ya Blessing. Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli kwa mambo yote ambayo tumezungumza hapa kuhusu video mpya ya mrembo huyo mwanadada Anjella, au sio? Na hii ni PTV Tanzania.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania